Kama njia moja ya kuimarisha uzalishaji wa maziwa kwenye bonde la Ufa na eneo la Magharibi, kampuni ya maziwa ya Brookside inaendeleza juhudi za kuwasambazia wakulima nyasi yenye virutubishi ya Super Napier. Ana maelezo kamili Mike Muskoyo.
Chini tutaiacha hapo hapo.
Kwa miaka mingi, wakulima wa maziwa wamekuwa wakipitia changamoto kumudu gharama ya juu ya vyakula vya kupiga jeki uzalishaji wa maziwa, hali ambayo imewafanya baadhi yao kukata tamaa ya kuendeleza kilimo hicho, na kwa waliosalia mahangaiko hayo yamezidi kuathiri uzalishaji wa maziwa. Hata hivyo, kusambazwa kwa nyasi mpya ya Super Napier imeanza kubadili mkondo huo.
Tulikuwa kama wakulima nyanjani kule tunasiaga masagari tukipatia ng'ombe, tukipatia pia Napier ile nyingine ya kawaida ambayo hatukuwa tunajua ni wakati gani kwa kuipatia, lakini kwa sasa tunajua ni stage gani ambayo iko most productive and most nutritious kwa wanyama.
In fact, we have been told that hiyo Super Napier inapunguza gharama ya maisha ya kununua vitu mingi like dairy meal na vitu zingine, because if you use Super Napier iko na protein na kila kitu.
Mkulima akikumbatia nyasi ama ulishaji wa ng'ombe kupitia nyasi anaweza kukata gharama yake ya kuzalisha maziwa by 50%.
Kulingana na Elijah Keter, meneja msimamizi wa kampuni ya Brookside eneo la bonde la Ufa na Magharibi, kampuni hiyo iliamua kuanzisha mpango huo wa kusambaza nyasi ya Super Napier ili kuwakwamua wakulima 160,000 wanaowasambazia maziwa ili kuhakikisha hawakosi chakula bora kwa mifugo wao.
Madhumuni yetu hasa ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anaweza kupanda hii nyasi na waweze kulisha ng'ombe yao. Na ni nini tunaangazia hasa kama kampuni ya Brookside? Hii nyasi tunajua itasaidia kwamba mkulima anaweza kuwa na lishe ya kutosha mwaka mzima.
Kando na mpango huu, kampuni hiyo inaendeleza usambazaji wa mbegu bora za ng'ombe wa maziwa kwa wakulima, ambapo mwaka huu pekee mbegu 690 imesambazwa kwa wakulima.
Uzalishaji wa ng'ombe bora zaidi, ng'ombe ambao wako na uwezo wa kuzalisha maziwa mengi. Na kama kampuni ya Brookside tulianza mpango wa kusambaza mbegu ya semen, mbegu ya ng'ombe, na mwaka huu peke yake tumeweza kusambaza mbegu yapata 690.
Kulingana na meneja huyo, hali hii imeongeza na kuimarisha uzalishaji wa maziwa eneo hili na kuongezea mapato wakulima tofauti na ilivyokuwa miaka ya awali.
Kama kwa mfano mwaka uliopita kama kampuni ya Brookside mwaka wa 2023 tuliweza kulipa wakulima wetu takriban shilingi milioni 918 kutokana na maziwa.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.